MC Petit ndani ya Mkwakwani.
Yo mama ya Jenny, mwasi ya pembe, mwasi kitoko, lati bien. Naona umevala manguo ya vunja bei. Sabie makasi.
Nimewaka Vunja Bei.
Olati Saprime.
Ndo nini?
Si imeandikwa Saprime.
Hujasoma vizuri bwana.
Super dry eza danger, ingo nafatana nayo na vunja bei.
Vunja Bei hawana mbambamba.
Tanga mbona kila saa unajifunika tu ile manguo kama mganga. Sasa hii duka Tanga ipo pale pembeni ya Mkwakwani.
Mkwakwani hapo Vunja Bei duka ni kubwa sana.
Unafika pendeza kama mama. Umeona mwasi huyo alati bie, mwasi kitoko aza bie.
Umeona MC Petit amepita kwa Vunja Bei kapata jezi yake ya Simba Sports Club.
Ya solo.
Safi kabisa, amekuja hapa Mkwakwani na vyote.
Sio tu jezi. Tala bukta, tala sapatu nanga. Kila kitu. Vitu leo kibegi.
Vunja Bei.
Vunja bei nani mususu?
Sawa, fika Vunja Bei. MC Petit, umeshuhudia chama lako likimenyana na Singida Fountain Gate Mtanange, ulikuwaje lakini pia kuweza kufanikiwa kutinga fainali kwa mikwaju ya penalti 4-2.
Kwanza nataka niseme vikitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Walisema wanatutaka alafu ndani wakawa wanatuzomea kwenye machi.
Ndio ulivyokuwa?
Nataka tukutane na Simba alafu kwenye mechi ambao Simba akishinda anakutana na wewe unazomea Simba.
Bahari kanzi hapo.
Sasa tunashangaa mnatutakaje? Mnatutaka namna gani? Mnatutaka mtuweke mzukule labda.
Wafunge.
Jana tunawataka, tunawataka msijivunje, tunawataka, tunawataka. Haya jamani. Sasa leo ilitakiwa wamekuya pale washangilie kama jinsi ambavyo sisi tunashangilia wachezaji wetu. Wafurahie masabu inafanyika, washangilie. Ila sasa leo wale sasa wanatutaka, wanatuzomea tutoke. Sasa tunakutana wapi?
Mlikutana kwenye fainali.
Hiyo sasa hapo hiyo kitendawili upati jibu. Upati jibu mpaka upewe muji jinsi watu wanaongea. Upati jibu hiyo kitendawili. Wanatutaka alafu wanatuzomea.
Sawa, tuzungumzie mchezo sasa ulivyoona dakika 90. Kila mmoja hajaliona lango la mwenzake mpaka changamoto ya mikwaju ya penalty.
Hii ndo nusu finali mama. Hii ndo nusu finali yenyewe. Kiatu kiatu, football football, nguvu nguvu. Hii ndo kiatu. Unaangalia match, ushaona machi beki wakati anatolewa kaumia, beki wakati beki wakati ndo waga anaumiza watu. Kisha unaga watu kama jana ile hesabu ya jana mtu ameumia dakika 6, alivaa jezi namba 6 alisajiliwa saa 6.
Nyonga.
Yeye aliumizwa dakika ya 6. Nje twa.
Kwa 6-6 zilitembea.
Ni 6 6 6 6 6 6 6 twa ikatoka, lakini leo anaumia beki ya kati. Hii ndo match dume mama. Hii ndio yenyewe sasa. Nusu sio ile match wa jana kama watu wanafuatana mwenye giza mpira inacheza ukamati utamu fanyaje. Wanacheza na machi viongozi wa timu iliyopoteza unakutana nje eti wanaongea tu, wanajidai hata haonyeshi uchungu. Utasema hiyo machi ya nusu finali. Angalia pale viongozi ya Singida yote inalia. Wengine wanegoma mpaka sasa wanatoka na mguu wanatembea.
Kwa nini? Kwamba lakini wamebonda sana.
Chungu. Sema hii ndio ilikuwa nusu finali.
Singida
Machi makasi.
waliwapelekea moto pia na wao.
Te pona nini?
Yaani ilikuwa nipe nikupe hiyo.
Ilikuwa ni hii ndio sasa, hii ndio ilibidi iwe finali.
Mtafute mtafute wa kucheza naye. Finali ilibidi iwe hii.
Ilibidi ndio iwe hii, sio ile ya jana.
Kwa nini?
Mchezaji yuko na mpira peke yake ameanguka mara 7 yule kinangushi.
Kwa nini?
Kila sana ka sasa jamani, huyu mtu alijichukulia sheria mkononi.
Sawa, MC Petit, sasa kwa namna ambavyo umeona chama lako na mmeingia finali, mnakutana na mtani wenu Yanga Sports Club. Unahisi mnakwenda kuichukua ngao ya jamii kivipi?
Nachukua ndoo, nachukua ngao ile. Kwa sababu tayari mtu ashaniogopa. Tayari mtu nimeona jinsi ambayo alicheza jana. Sasa naye atanifunga. Ngushi.
Kipi ambacho kimekupa ujasiri sana kwako wewe?
Nimecheza machi dume, wachezaji wangu wametimia uwezo ya juu sana ambao kuna pamoja na kuwatuma wale Singida wapambane, wekea hata na mauchawi na vitu gani, tumeshinda Tanga. Nenda
Uchawi gani bana, achana nayo.
mama.
Hamna bwana.
Watu Singida waliaidiwa, walisaidiwa mavitu ya kila kitu ili sisi tutolee nao waliosema wanatutaka sisi.
Watu wanacheza mbungi uwanjani.
Lakini kwa tumefunga matimu hii, tumefunga finalist, tumefunga na semi-finalist team. Leo tumefunga matimu hii. Kwa tunakutana na huyu ambaye aliunganisha nguvu tukamfunga. Sasa tumshinde yeye. Unachukua ndoo Tanga hapa. Ngao ile inanukia tu.
Nini ambacho kinakufanya mpaka ujiamini sana hivi?
Mimi na timu kali mama.
Kama wakina nani?
Mimi na timu kali, angalia pale. Esomba Unana. Tala Fabrice Luamba Ngoma.
Hivi kuna midfielder kumzidi yeye. Angalia jinsi aliingia. Akinyanyua mpira imefika, akiweka pembeni imekamata. Akikaba anachukua. Mtu anafanyishana naye.
Lakini na wao wana watu kule.
Kweli wakina Skudu tunaona.
Max Nzengeli.
Tunaona wanao Skudu, tunaona kina Ngushi tuliwaona jana.
Wakina Pacome wapo wote.
Tuliwaona.
Gift Fred.
Tuliwaona wale sasa. Wale ndio wakutana na Simba hii akina Fabrice Ngoma. Akina Skudu kidogo tu, yani akamiko anagusa kidogo tu. Tena sio naomba sababu wachezaji wenzio wanajua kama huyu hawezi endelea. Kutana kina Sukile, wakina Juma Nyoso. Itakuwaje? Si anazimia tu pale, wanapeana mikono wachezaji ile machi ianze. Sabu Benjamin Asukile.
Inonga naye kaumia leo.
Ndio nasema angalia match ilikuwa dume. Beki ya kati anaumia. Beki ya kati. Sila maumivu anaumiaga tu wachezaji gani? Viungo, wa mbele, washambuliaji ndio unakuta anaumia vile. Beki ya kati match ilikuwa ngumu.
Kapambana sana.
Match ilikuwa ngumu. Singida walipania sana hii match.
Kwa unampa salamu gani mtani wako?
Namwambia kitu moya, akate matiketi kabisa Jumapili amona kulala Tanga. Ukimaliza tu match hapa, ukitoka tena usiku, ukitoka tu ile match kisha saa ngapi ile mwenye saa 2, saa 3, saa 6 uko da. Kabla siku hajabadili tayari uko da. Asubuhi unaamka kazini. Kwa wakate matiketi kabisa, waliochukua hotel, waliochukua lodge, wakishe Jumapili wanaachia chumba.
Lakini wewe bado upo hapa mpaka Jumapili.
Mimi niko navuta hata mara Jumatano. Si niko na ndoo nikula tu chai ya nazi, maji ya nazi. Furaha niko nayo Tanga hii mama.
Lakini nani ambaye Petit wewe leo ameupiga mwingi sana, amekufurahisha?
Nimefurahi sana Shemalo. Nimefurahi sana na Fabrice Ngoma. Ngana sepeli fo na Esomba jinsi alicheza. Hata goalkeeper amefuta penalty.
Salim.
Amechanganya mtu, amepaisha penalty. Nafurahia.
Haya, sawa.
Merci.
Salamu zako za mwisho kwa mtani sasa.
Muta anasema hivi, kata tiketi kabisa. Achia chumba Jumapili. Huwezi lala Tanga Jumapili. Achia chumba.
MC Petit anamaliza hivyo. Mimi nikushukuru sana. Tosh Cargo anasafirisha mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi kule Kariakoo jijini Dar es Salaam. Bob Park Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Vunja bei kama vile ambavyo umemuona MC Petit ameng'ara, basi vitu vyote hivyo vinapatikana kwake: t-shirt kali, jeans kali, raba kali, vibegi nini kwa wale mabisho unatoka kwa vile ambavyo unataka. Lakini pia kwa wale ambao mnapenda kuvaa sio kibisho sana, basi sehemu ya kupita ni Vunja Bei. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.